TheTrends.
Okay, bwana, Waswahili wanakuambia kwamba kamwe sikio haliwezi kuzidi kichwa, lakini pia wanasema jungu kuu haliishi ukoko. Kupitia TheTrends na kusanua, tumekutana na mshikaji mmoja ambaye anadai ana uwezo wa muziki, au sio? Kimziki anamzidi Diamond Platnumz, lakini pia anamzidi Alikiba. Tukaona isiwe kesi, au sio? Mimi sio mnafiki, lakini unajua TheTrends tunakusanua kila siku. Hem, tupige naye story. Tunamfuata yuko mitaa hii hapa fulani hivi, tunazungumza naye atuambie yeye mwenyewe afunguke live kabisa kupitia TheTrends, aseme kwamba yeye kwa nini anahisi anamzidi Diamond, kwa nini anahisi anamzidi Alikiba kwa muziki. Hem, twende tukaone na kwa vipi, au sio? Kaa na mimi tuzidi kuona. Bwana, kama unavyojua lengo kubwa ni kukusanua wewe, au sio? Mchizi mwenyewe ndo tunazungumza naye bwana Samatta. Nadhani mmesikia sikia ngoma zake kadhaa, na pia anazidi kudai kwamba yeye ana uwezo mkubwa kabisa kuliko Diamond na Alikiba. Bwana, ngoja tupige naye story mbili tatu hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana fresh, inakuwaje mzee?
Samatta, umepoa sana na mitaa yako hii.
Ya mita yangu hiyo mtu mzima ndo pande zetu hizi hapa.
Sasa juzi kati hivi tumesikia kwamba umeongea kwenye media baadhi, umeona kwamba bwana wewe uwezo wako ni mkubwa kabisa wa muziki kuliko hata bwana Diamond Platnumz,
TheTrends.
kuliko bwana Alikiba. Ni kitu gani ambacho unahisi kinakupelekea wewe zungumze mambo kama hayo?
Unajua kikubwa ambacho niko nacho ni kwamba naangalia mziki wangu. Mziki wangu mimi hauna magrupu, hauna makundi, lakini umekuwa una nguvu sana ya kimziki na mpaka wakina Diamond wenyewe pia wananikopi. Unajua kwenye ile nyimbo ya na Rayvanny ile walioimba Machokodo Kodo Kodo, ni ile wamekopi kwenye nyimbo yangu ya Kodo. Yaani kuanzia mashairi mpaka swagas ambayo ilikuwa ni Kodo.
TheTrends.
Hiyo ngoma uliandika ukaiachia au hapo kwenye kukopi vipi? Sijakupata vizuri.
Ya, niliachia nilikaa nacheza media zote Tanzania. Niliachia mwezi wa kwanza na wao wakatoa nyimbo yao mwezi wa 9, wa 10 hivi video yao ndio ikatoka rasmi. So ndio ukaona mwaka 2016. So ndio ukaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kiliingia pale na kikafanya wao wazidi kuvibe. Nilivyotoa Tufyu niliongelea kuhusu watu waliokopi ngoma yangu ya nini ya Kodo. Lakini pia nikaongelea kwamba wananikopi sana, ni vitu vingi hadi zile swags, na pia nikaongea kwamba naleta mziki mpya wenye bongo flavor, na ndio mziki ambao sasa hivi una trend kwenye market ni Tufyu ambayo mimi nishaifanya mwaka 2016. So vitu vyote hivyo nilishaviongea. Sasa mimi naongea kwamba Alikiba na Diamond siwezi kufanya nao collab. Kwanza hiyo ni heshima yangu ya kwanza na haiwezi kutokea.
Kwa sababu zipi labda za kushindwa kufanya nao collab?
Kikubwa ambacho sioni kama wana mziki wa kushindana na mimi. Sioni. Mimi mziki wangu ni mkubwa na una ubunifu zaidi, kwa sababu kama mimi nilifanya Tufyu ambayo Davido pia alikopi kwenye If na Fall.
Video huyu tunamjua sisi.
Yes, ule mziki ukiusikiliza wa Davido, unaosikiliza ile If, wewe ndio ukaichukua nyimbo yangu ya Tufyu ambayo mimi nilitoa 2015 mwezi wa 11, halafu ya Davido ikatoka 2016 mwezi kama wa 9, unaweza 11 hivi, unaweza kugundua kama mwaka mzima mimi nilikuwa nimefanya lile jambo. So katika uwezo wa kimziki mimi ni mkubwa na haina sababu tena mimi ya kusema kwamba eti nitamkopi Diamond au Alikiba, kwa sababu wao mziki walionao ni mdogo kulinganisha na mziki naotaka mimi.
TheTrends.
Wewe unataka kuniambia Alikiba na Diamond uwezo wao kimuziki na wewe hapo, wewe wako ni mkubwa zaidi kuliko wao.
Ni mkubwa kabisa, ni mkubwa. Yani hamna, yani siwezi kumumunya maneno kuhusu hilo hapo.
Unadhani tukikupa collab ya wewe na Diamond, na bwana Diamond Platnumz, ni vitu gani ambavyo unahisi Diamond anaweza akakwama?
Kwanza Diamond haniwezi kimziki. Nitamfunika. Tena nitamfunika vibaya. Au huyo Alikiba nitawaumiza. Yani kwa sababu mimi ninavyoimbaga, yani hata mtu akifuatilia Wansusu, akifuatilia Tufyu, akifuatilia Akodo au Kodo, anaweza akapata zile vibe. Sasa nitakachoumiza ni kitu gani? Kitakachoniumiza mimi kutoka kwao ni kwamba wao wana fans base kubwa za washabiki. Wale mashabiki nikishamfunika Diamond au Alikiba, wao watanichukia mimi. Na mimi swala la kuchukiwa na washabiki ndio silitaki, na ndio katika hiyo hapo nikabidi niweke misisitizo kwamba bwana siwezi kufanya collab na Diamond au Alikiba. Yaani kitu haiwezi kutokea.
Muziki hawajui kabisa.
Haimaanishi kwamba muziki hawajui, ila wao tayari wana fan base zao kubwa. Halafu mimi muziki wangu ni mkubwa, nikifanya nao nitawafunika, na nikishawafunika wananchi watanichukia.
TheTrends.
Sasa baada ya kugundua kwamba bwana Diamond Platnumz wamekuibia ile ngoma yako ya Akodo, ulichukua procedure zipi kwa hiyo?
Ya kwanza mimi sijaitamka ile kauli. Mimi message ya kwanza nimeipata saa 11, ile ngoma ilitoka kwenye saa 9 hivi au saa 9 fulani, ile ngoma yao walitoa video. Email ya kwanza na message ya kwanza nimetoka kutoka Kongo kwa Uncle Baru Chuma. Kaniambia mbona Diamond amekukopi? Nikamwambia mimi sijui nyimbo gani imetoka. Ananipigia Dijaro Arungu kutoka TBC, ananiambia bwana mbona nasikia Diamond ameukopi kwenye kodo kodo zako na kila hadi zile mistari ya ndani. Nikamwambia mimi hata sijui. Maneno hapo nitakuja kuyasema baadaye. Baadaye nikaja Wakawa wananiita kwenye interview, nafanya interview nyingi sana kuhusu hilo swala. Lakini kikubwa nilisema kwamba wao kukopi wanayo sababu. Mimi ni jabali la mziki Tanzania. Wao ni watu ambao wamepata nafasi ya kusikia kuwafikia watu mapema. So hili jabali litachukua muda mrefu zaidi kuja kuwafikia watu, lakini sasa hivi muda wake ndio umefika, na wao pia wakina Diamond wanaelewa kwamba sasa mtu mzima ameamua.
Sasa kwa hiyo kumbe bwana Diamond Platnumz sasa hivi huko alipo wherever ni Madale au wapi, anafahamu kwamba kuna bwana mdogo anaitwa Samatta na anawasha moto ile mbaya, si ndio?
Kwanza kikubwa ni kwamba wao wananifahamu sana, yani kuliko hata vile mimi ninavyowafahamu. Sababu mimi sasa hivi sijajua Diamond ametoa nyimbo gani, sijui.
Akikupa nafasi ya kujiunga na kundi la WCB Wasafi utakubali?
Sasa kule nitaenda kuleta Zohama rafiki yangu. Zohama nitaleta kule, nitawafunika vibaya, alafu mwisho wa siku kila mtu atanichukia. Mimi kuchukiwa na Watanzania ndio sitaki.
Rockstar.
Tanzania wanawapenda Diamond na Alikiba. Si umeelewa? Mimi nitawafunika, nikiwafunika watanichukia mimi.
Nikwambia ujiunge Rockstar.
Mimi sehemu za kujiunga unaongelea labda group kubwa ambazo zipo labda Marekani kama kwenye label ya Rockefeller, Jay-Z.
Rockefeller.
Kule ndio kidogo kwa sababu kule Universal. Maana unaniambia Sony pia, Sony nitawaumiza, Sony nitawaumiza. Si huko Davido kule Davido kanikopi.
The Trends.
Sasa je, kwa mimi niende tena kule sitakuwa aibu alafu.
Bwana noma sana. Neno moja kwa Diamond Platnumz akikutizama hivi sasa.
Kikubwa niwaambie kwamba kwanza namkubali kwa muziki wake. Yeah. Kuna issue ambayo pia nimeifuatilia sana. Watu wengi sana katika hawajaliona hili. Na mimi kama Samatta A na timu yangu unajua tunakuwa tunafuatilia sana muziki kwa sababu sisi tunafanya utafiti katika muziki. Nimegundua kabisa kwa mfano kwa Diamond kuna matatizo ya kuzitamka zile ala na ero.
Diamond huyu. Nasibu Abdul huyu huyu tunamjua sisi.
Ukisikia kwenye nyimbo zake vizuri utaona kuna hiyo crash fulani. Sasa ndio maana nasema kwamba kwangu mimi atapata tabu kwa sababu mimi hapa hizi pronunciation ya hizi alphabet mimi nazijua vizuri, unajua. So yani ni sehemu ambazo pia nitaanza kumuumiza kila sehemu. Ndio kwa sababu ile lugha sio ya kwetu, lakini wajitahidi kwa uwezo wao mdogo. Mimi wangu mkubwa bado.
Wanaunga unga.
Wanaunga unga. Ndio
Okay, labda tutegemee nini kutoka kwako?
Kikubwa sasa hivi ni kwamba kuna collab zinafuatia. Moja nimefanya na mdada fulani ambaye anaishi Burundi. Pia na Mtanzania hapa, msanii wa kiume ambaye katika wasanii ambao nawaelewa, unajua kuna wasanii ambao wana muziki, unajua kabisa huu muziki na ana future ya kufanya vizuri. Kuna mtu kama akina Mario, Ben Paul, akina nani, washikaji fulani ambao wana muziki fulani hivi, Maua Sama, watu wanafanya vizuri kwenye industry. Unajua watu kama hao ambao wategemea watu collab zinakuja hivi karibuni na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Yeah.
Noma sana. Sasa apart from mambo yote uliyozungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz, Alikiba na mengine mengi ambayo unaweza kuzungumzia wewe, si ndio? Wewe kama Samatta ni kitu gani ambacho unahisi ni changamoto kubwa sana kwenye muziki wako?
Kikubwa ni kwamba ni kuwafikia watu. Muziki wangu umekuwa, nimetoa ngoma 7 sasa hivi ambazo zipo YouTube. Kuna Unanisololo ambayo nilimshirikisha Dayna Nyange, kuna Akodo, kuna Kodo, kuna Totoro, kuna Tufyu, kuna Iwan Susus ambazo kuna 2 versions, kuna Afro Fusions ambayo amefanya Mani Water kutoka Combination Sound, halafu na One Susus kutoka kwa T Touch, Touches Sounds. Hizi kazi zote hazijawafikia watu vya kutosha, na hichi ndio kitu ambacho mimi nakikosa. Nakosa zile group ambazo nazo Diamond, nakosa zile group ambazo nazo Alikiba kuweza kuwafikia watu. Lakini this time naamini kabisa kwamba tutawafikia. Yep.
Okay, wewe unaamini huu msemo wa Diamond kujiita Simba?
Ni mapenzi, hata wewe utakajiita chui.
The Trends.
Tutakubalia. Si umeamua bana?
Paka.
Ukijiita Yanga tutakuangalia.
Vyote vile.
Vyovyote vile kwa sababu haya ni majina tu. Ni majina tuna hayana jipya. Unajua mtu anayeogopa ogopa na atakuwa na wasiwasi. Sisi hatuogopi Simba, mimi mwenyewe Nyangumi.
Basi noma sana. Okay, mtu kwenye segment ya yes or no, au sio? Nitakuuliza swali na utanijibu yes au no, au sio? Unamkubali Diamond Platnumz?
No.
Unamkubali Alikiba?
No.
Mara mwisho kufanya mapenzi?
Mwezi uliopita.
Ngoma au kitu ambacho ushawahi kuiga kutoka kwa Diamond Platnumz, ushawahi kuiga chochote kutoka kwake?
Hakuna.
Alikiba?
Hakuna.
Ben Paul?
Hakuna.
Unaamini wewe ni msanii bora?
Yes.
Msanii gani anakuzidi Tanzania kati ya Diamond, Alikiba? Nikizungumzia kwamba let's say Diamond na Alikiba wamekuzidi wewe labda kimaisha au kimuziki, kweli au hapana?
Yes.
Yes.
Yeah.
Lakini wakubali.
Hawaniwezi.
Hawakuwezi.
Yeah.
Noma sana. Asante sana. Bwana wewe kwa Bwana Samatta, au sio? Na amefunguka amesema kwamba yeye ndo mwisho, yani konki, au sio?
Diamond Platnumz na Alikiba amedai kwamba wao wana uwezo mdogo sana kimziki, na hivyo kupitia TheTrends tumeona isiwe unafiki isiwe nini, tumemfuata mwenyewe Samatta pakafunguka, mmemsikia kazungumzia, na pia inasemekana kwamba pia bwana Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi kuna ngoma walichukua kutoka kwa brother hapa, nadhani pia kaizungumzia, nadhani Watanzania wameweza kusikia. Hatari sana. Mimi naitwa Faisal, lakini pia napatikana Instagram kupitia fesaltz na utapata story nyingi kupitia TheTrends, au sio? Unaingia pale YouTube na search Cheni TV Online, lakini kubwa kabisa na kusanua kuhusiana na application yetu ambayo iko Play Store. Unaingia Play Store na search pale Cheni TV. Bwana, special thanks kwake Mwiba, lakini pia mwanangu ananinyoshea kabisa kipindi kwa kikali zaidi, wanamuita claudsphill, au sio? Kwa pamoja na kusanua, tukutane tena next time.
The Trend.
Mambo mtelezo.